Familia, watu wa boli.
Watu wa mpira.
Watu wa boli, familia. Sisi tulikuja leo kwa kazi kubwa hizi tatu. Namba moja, kwanza kukata ngebe. Katikati meno yalikuwa mengi sana. Tunakata ngebe. Mgeni rasmi sasa hizi iko na bandage pale. Ametulia pale, kuna bandage, anachuliwa. Amechuliwa, amekaa pembeni. Wano
Ni yenu ilikuwa kumaliza.
Ndio yuko bench. Anachuliwa sasa hizi msuli.
Kipindi mnawafunga tano JKT na KMC walisema wale ni
Waliona kama utani. Kipindi JKT anakula hamsa, waliona utani. Bado moja.
Historia imeandikwa. Kwa mara ya kwanza tangu umekuwa afisa habari umeshinda dhidi ya Simba.
Kaka, hawa walisemaje? Mvua ingenyesha, mvua ingenyesha Yanga anakufa.
Ali, tangu umekuwa afisa habari umeshinda mchezo wa kwanza dhidi ya Simba.
Mvua ikinyesha Yanga anakufa. Akaja akaleta maneno. Oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu. Yule Karagabao waelewi. Kocha wetu sisi anakwenda kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia mule. Kuna mchezaji wetu tunamfuatilia kwenye hizo mechi, yule haelewi. Ndio. Bwana kocha alikuwa anakwenda anatufaa. Anatufaa. Tabule. La, njoo ndugu yangu. Ngapi ngapi umeacha huko ndani? Tano, 5-1. Pole. Ah, pole.
Mtazamaji wa Azam kaingiza na kitu.
Pole pole ndugu yangu. Pole.
ALLY Kamwe.
Asante sana. Fair play, fair play. Ndio.
Kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Kwa nini?
Na zilikuwa sita.
Kwa nini? Umempa nini?
Zilikuwa sita.
Umempa kitu kaingia nacho uwanjani.
Eh?
Acheni
Eh? Angalia mechi ya nini? Mimi niko hapa na kuna burudani.
Alizungumza hili kwa uchache. Tangu umekuwa afisa habari umeshinda kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba.
Umeshinda nyingi.
Unajisikiaje? Umeshinda nyingi.
Najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Mjomba. Hasira kamalizia kwa mkeo mjomba, taratibu. Acha hasira ndugu yangu. Nyie mmetufunga mbili tulitoka kimya hapa. Ndio football, ukifungwa unakubali. Au sio bwana? Mtani.
Lakini mjomba, kitu hatari kile.
Ndio mjomba. Hatari eh? Si msema nyie kwenye mvua mfungwi.
Nenda nacho na Misri.
Sasa leo tumepeleka ujumbe Afrika. Tungeidhalilisha sana hizi timu 10 bora Afrika ifungwe na timu ya mchongo hii. Kafu akitudharau mno. Sasa tumempiga huyu bado shosti yake Disemba 2. Wale sumbuana sumbuana kwenye mashindano ya mchongo wale. Huyo bado yeye.
Ali, furaha yako tuelezee, uko moto sana.
Ndugu yangu.
Tuelezee namna ambavyo unafeel sasa hivi.
Sita. Kuna dakika nyongeza. Eh bwana vipi? Safi.
Ali,
Au mbona maneno hatoki? Huna meno, mbona maneno hatoki? Unasemaje?
Hongera sana shehe wangu.
Bwana, si hapa.
Leo
Jezi ya Diarra hiyo wewe.
Kwani umevaa
Eh? Mimi kwa uhakika kaka. Sisi wiki hii yote hii tupo kimya. Tulikuwa tunawaambia tu ni Tabulele alafu raha. Kwa maana yake nini? Sisi tuna sababu zetu.
Ilikuwa na maana gani Tabulele?
Sababu zetu tulikuwa tunazitafuta. Wakaingia kwenye mfumo. Hamsa. Mvua. Walisema wao kwenye mvua. Tukaja na mamvuli baba. Tukaja na miamvuli. Eh bana, lakini ndugu zangu, ngoja ngoja kwanza ngoja. Eh bana, tuacheni utani. Tuongeeni football. Tano nyingi wanangu, uongo.
Kwa nini uvae jezi ya kipa? Kwa nini uvae jezi ya kipa?
Njooni muongee na
Mpa Zingeli akavunja rekodi.
Hapana. Tulitaka ile map yote itimie. Yaani Max afunge, Azizi afunge na Pacome afunge. Tano nyingi ndugu zanguni. Eh bana, zile mbona ngoma stoki.